Mume wangu, mume wangu, umepatwa na nini? Mbona upo hivyo?
Mke wangu, wewe acha tu.
Huu unga nao kupaka usiutoe, na hii ni dawa, itabidi uende ukalale na mwanao.
Nini? Ah, hebu niache kwanza, niache kwanza. Hebu subiri kwanza nikafikiria nitarudi bwana.
Wewe si unataka utajiri?
Utajiri gani nitembee na mwanangu, nitembee na mwanangu vipi?
Basi njoo kufuta unga.
Ah, sitaki bwana, niache.
Mume wangu, nakuita tena mume wangu. Kama utajiri wenyewe wa aina hii wa kuteseka kiasi hiki, si bora tu uachane nao? Na mbona mimi nimeridhika na haya maisha tunayoishi, mimi, wewe na mwanangu. Mbona maisha yetu yako sawa kabisa? Tukikosa tunamuomba Mwenyezi Mungu, tukipata pia alhamdulillah. Sasa ya nini kuhangaika ukaona jamani, hivi ni nini? Ha? Laana gani hii unataka uilete mume wangu, wakati una nguvu za kutosha za kwenda kutafuta kazi? Mume wangu, haujazeeka ukasema kwamba unashindwa kubeba hata zege. Kwa nini? Angalia sasa, umetoka huko njiani unatembea hivyo hivi, kweli unajionaje?
This man.
Hujihurumii mume wangu? Makrina yule pale mwanao, ya nini utajiri wa kufanya hivyo? Kwa nini utajiri wa muda mfupi tuharibie future ya maisha yetu mume wangu? Ah, umenisikitisha sana mume wangu.
Mke wangu, nimekuelewa sana. Hata mimi pia nimefahamu kosa langu. Ndio maana nimeshindwa kukubali masharti hayo, kwa sababu nilikuwa najua naenda kuharibu familia yangu. Mke wangu, sikudhani kama masharti yatakuwa magumu kiasi hichi. Nilijua nitapata masharti madogo madogo tu, lakini masharti ambayo niliyopata, hapana mke wangu. Ndio maana nimegaili na nikarudi kwenye familia yangu. Na kwa hiyo mke wangu, nitafanya kazi kwa bidii sana kuhakikisha tunabadilisha maisha yetu. Nitamwomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana tuweze kufanikiwa mke wangu. Na sitoweza kufanya kitendo kama hichi cha kinyama. Nakupenda mke wangu.
Baba, baba. Baba. Maneno yote mlikuwa mnaongea pale ndani baba nimeelewa. Nimeyasikia yote. Baba, unaonaje hii hali hapa nyumbani? Alafu isitoshe mimi mtoto wa kike. Bado haujanisomesha. Hapa yenyewe nilipo na shida ya milioni 10. Nitapata baba. Na shida ya milioni 10.
Milioni 10? Sasa milioni 10 mimi nipatie wapi hapa?
Ndio baba. Sasa baba, unaonaje tukafanya hiyo issue mganga alosema? Mganga yupo sahihi kabisa. Baba, mara moja tu afu tunapata. Wewe unategemea tutapata wapi hela baba? Angalia maisha yenyewe tulionayo.
Wewe una akili sawa sawa?
Baba fikiria.
Unajua wewe? Umefikiria ulichokiongea?
Ni wazo tu babangu.
Umekifikiria ulichokiongea?
Ndio baba.
Mimi nani yako?
Babangu. Baba, si mara moja tu baba.
Kwa hiyo unataka uone utupu wangu, si maana yake? Hebu toka hapa.
Mara moja tu baba.
Mbavu. Sasa sisi mnakuwa mnani? Mimi kama tamaa tamaa tu, shida milioni 10 tu. Yaani wewe utupu wangu milioni 10. Waje na gharama huu. Unataka uwe chizi. Utakuwa chizi mtoto, nikikuonesha tu chizi. Wewe vipi? Wewe
Baba bwana, nataka milioni 10 baba.
This man.
Mganga, nimekuja tena na binti yangu hapa. Kama ulivyoniambia kwamba nikilala na binti yangu nitapata utajiri. Na mimi nimekaa nimefikiria nikaona sio swala. Nimelala na binti yangu. Lakini siku inazidi kwenda naona sipati chochote, sipati utajiri. Ndio maana nimekuja hapa na binti yangu tuelekeze labda kuna vitu vingine vya kufanya ama tupate hizo pesa sehemu gani, kama kuna shimoni, kama polini, tuweze tukachukua hizo hela tuendelee na maisha yetu.
Kwa hiyo umelala na binti yako. Hivyo ndio tulivyokubaliana?
Lakini mganga, si tulivyoongea mimi na wewe kwamba
Acha upumbavu, umeshakosea masharti. Ni lazima ungefika hapa Kilingeni nikakupa dawa ndo uende ukalale na binti yako.
Kwa mganga nilichokifanya ni kitu cha bure kabisa. Maana kashona utupu wangu huyu.
Hakuna ulichokifanya hapa. Ni upumbavu na ujinga. Ukufikiria ungefika kwanza hapa, ungenisikiza mimi nasema kitu gani.
Basi mganga sawa. Kwa hiyo unataka kutushauri tufanye nini tena ambayo njia nyingine ambayo tupate hizo pesa?
Hapa hakuna njia. Ni lazima mrudie tena hicho mlichokifanya.
Hapana kwa kweli. Binti yangu huyu, huyu mwanangu kabisa huyu. Nimemzaa mwenyewe huyu. Haiwezekani mimi akaona utupu wangu mimi tena huyu, hapana. Kama utajiri ndio huu, hapana.
Baba. Baba mara moja tu shakata tamaa babangu. Hata angesema mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara hata nane. Usikate tamaa. Shida yetu nini? Shida yetu pesa baba. Chukua mzigo huu, twende turudie tena na tena na tena. Shida yetu pesa. Kwanza mimi shida yangu sitaki hata hela yako, sitaki hata mali zako nyingi. Nataka tu milioni zangu 10 nitembee nikuachie mali zako. Mganga, mpe mzigo baba. Baba usikate tamaa, baba twende. Mganga mpe. Unakata tamaa baba.
Lakini wewe binti yangu unajua eh?
Baba pesa, binti pembeni.
Mnaiona hii? Hiyo ikifika saa 7 usiku mtaipaka wote wawili, kisha ndo mtakutana kimwili. Badala ya siku 3 mtapata matokeo, lakini kwanza lazima mrudi hapa Kilingeni ili niwape dawa zingine za kuziendeleza.
Tenda, tenda. Mganga. Mganga kaa mpaka sasa hivi.
Mganga. Mganga. Hebu angalia baba.
Mganga. Mganga. Mganga.
Mganga.
Mama.
Nini baba?
Mganga amekufa.
Amekufa? Mama yangu.
Mpoto.